Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha kwa vipindi vyetu katika msururu wa uchambuzi wa lesoni zetu.
Naam.
Na muda huu tena tunabarikiwa kuwa na mjoli mwenza mtumishi. Unaweza salimia watoto wa Mungu, utambulishe kwa majina yako. Ni mimi wako Mackenzie Isaiah.
Nashukuru sana ndugu yangu ambaye tutashirikiana naye katika uchambuzi wa Biblia katika lesoni yetu ya 10. Ni mwenzako ambaye anaitwa Rina Donald, na nashukuru pia kwa katika kipindi hiki tuweze kushauriana, lakini pia kuingia katika maandiko na kupeana uhondo kamili katika jina la Yesu. Barikiwa, karibu sana.
Asante, tunashukuru sana. Kabla yake basi tukapate kushukuru Mungu kwa njia ya ombi. Baba, tunakushukuru umetupa fursa kujifunza neno lako. Naombea mtazamaji na msikilizaji ili neno likalete uisho na matengenezo katika maisha yake. Kwa jina la Yesu tumeomba kwa imani.
Amina.
Basi katika lesoni yetu ya 10 ambayo inasema kwa lugha ya Kimombo, The Covenant and the Blueprint. Nasemaje kwa Kiswahili?
Yaani ni agano la Mungu pamoja na plan ya kipekee katika muktadha wake.
Yaani mwongozo kwa picha ya kipekee jinsi mpangilio wa wokovu wa Mungu ulivyo katika mji, kwa mujibu ama kwa muktadha wa kitabu hiki kinaitwa Kutoka.
Ulivyo. Kutoka.
Ndicho tunaangalia, na sura tutakazoangazia pale ni sura yetu ya 24, na unapata kwamba mpangilio wa Mungu katika uumbaji na katika ukombozi wake alikusudia ya kwamba wana Waisraeli wakapate kuwa na mawasiliano ya kila wakati, watembee pamoja. Ndio maana anatamani kwamba waweze kutembea katika kila hatua, ili katika changamoto zote inakuwa kwamba Mungu ameshirikishwa pamoja na wao.
Kweli kabisa ndugu ulivyosema, katika muktadha wa Kutoka 24 ni kwamba pia ukiona kwamba ni Mungu anamuita Musa na anamuita na Haruni pamoja na Nadabu. Unajua hao walikuwa viongozi, anawaalika. Yaani unaona kuonyesha uhusiano wa kipekee sana, anawaita. Mungu anatuita hata sisi leo, anatualika akiwa na lengo kusudi nzuri. Kwa hivyo katika uhusiano anataka ukaribu sana, ndio maana anawaita kuja kwako. Unaona hata mzazi akikuita ni kwamba amekuwa akiwasiliana, lakini kwa ukaribu huo kuna ujumbe anataka kukuelekeza ili uweze kuona uzito wake. Asante.
Nashukuru sana Mjoli mwenza kwamba ikiwa tunaweza kuonyesha upendo wetu kwa Mungu itakuwa ni rahisi sana, maana hakuna mahusiano yasiyo na upendo. Ni katika upendo ndio tunapata kuwa na mahusiano, na katika mahusiano upendo ukiwepo inakuwa ni rahisi kwa hawa wawili ama haya makundi mawili ambayo yameunganika katika kusemezana, katika kuongozana, katika kusaidiana ili kupata kufikia kilele cha mambo yote.
Jambo jingine pia imenifurahisha ni kwamba Mungu alipowaita hawa ni viongozi, na anapowaita Musa akishapewa ujumbe anaelekeza kwa wengine alivyoupokea. Unajua, nikumbusha katika Agano Jipya. Mungu anasema hata anapotutuma anasema muwaambie nilivyowapa. Unajua kuna watu wanaenda na ujumbe ambao Mungu hakuwapa. Ni viongozi, lakini ujumbe wanaochukua kwa watu sio wale Mungu amewapa. Ndio maana maandiko yanasema Musa akaleta maneno yale aliyopewa na Mungu akawapa watu alivyopeana.
Amina. Yaani hivyo Mungu anataka sisi tuwe kama mouthpiece.
Kweli.
Tuwe kama tunakuwa tunapokeza ujumbe wake kwa watu wake sawa sawa vile ambavyo anafanya nini?
Alivyoupeana.
Alivyoupeana. Unajua katika mwongozo huu ama mtazamo huu wa ukombozi huu, wakati Mungu anatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa Misri akiwapeleka katika nchi ya ahadi Kanani, hapa njiani anataka wajenge mahusiano, Wajenge mawasiliano. Unajua Mjoli, katika maisha haya unapoona ile picha ya watu wawili, mwanaume na mwanamke wakiwa katika mahusiano, ili upendo wao uendelee kukua, ni kila wanapoendelea kuwasiliana zaidi na kuhusiana zaidi, ndio upendo unaendelea kukua na wanapata kufahamiana na kujuana zaidi.
Amina, amina. Zaidi.
Na hili ndilo lililo la msingi katika lesoni hii.
Amina.
Inatucholea picha ya kwamba mtazamo na kutamani kwa Mungu ni tuendelee kujenga mahusiano yetu, ndipo mawasiliano yetu yanakuwa ni rahisi tunapoendelea katika safari. Yaani nataka uone hili mtazamaji, kwamba Mungu katika kutoa wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Hata tunasoma Biblia vizuri kwamba aliwachukua kwa njia mrefu na njia nyingine, njia inayopita baharini ili kuwafusha katika ng'ambo ile nyingine. Yaani alipokuwa anawatoa hakuwaambia changamoto na majaribu na matatizo yatakayohusiana wakiwa kwenye safari, lakini kwa sababu watakuwa wanajenga mahusiano na mawasiliano yatakuwepo na atakuwa pamoja nao katika safari, alijua ya kwamba wakijenga mahusiano vizuri atapata kuwa yeye ndiyo kielelezo. Yaani hivyo Mungu katika hili nataka upate kujua kwa picha kubwa ni kwamba Mungu akituita katika wokovu wake hatuachii tukajienda peke yetu. Hata tunapopita, maana tunaangalia wanapopita baharini, bahari ya Shamu, wanapopita changamoto barabarani, Mungu huwa pamoja na wao.
Pamoja nao. Amina.
Na hata neno linasema kwamba usiku alikuwa anawaongoza kwa wingu la moto na mchana anawaongoza kwa jua, nguzo.
Moto. Nguzo ya wingu.
Yani ni kwamba tumtazamie kwa picha kubwa, ni kwamba msingi na mwisho wa mambo yote ni kwamba Mungu ndiye pamoja na sisi.
Amina.
Yaani imekuwa ni mpango wa Mungu na upendo wake kwamba siku zote tujenge mahusiano, mawasiliano yetu yasije yakakatika hata kidogo. Maana mara nyingi unapata katika kukata tamaa kwao na kulemewa na kushindwa, ilikuwa ni kwa sababu wamekata yale mahusiano. Na hapa lesoni inajaribu kutuonyesha kwamba ili tupate the covenant ipate kuwa strong, then the two parties involved must remain in constant communication, constant communion, so that they help one another on how to navigate and even to overcome.
Communication.
Tazama upendo wa Mungu jinsi ulivyo wa kipekee sana.
Amina, amina. Jambo jingine ikanifurahisha nilipokuwa naangalia ni kwamba lengo lilikuwa ni Mungu. Mungu alikuwa ndiye uti wa mgongo. Yaani mawazo yao wote, Musa akitumwa, ilitaka kuelekeza watu kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndio maana ujumbe aliopewa akaleta. Na alipoleta akiwa na viongozi wengine alihusisha watu. Tena akatumia vijana wadogo. Unajua ni jambo linifurahisha. Unajua siku hizi kwenye makanisa vijana wahusishwe. Maandiko nasema akatumia vijana wadogo. Kwa maana alipata mwelekeo kwa Mungu, akawaambia hata kafara walizokuwa wanaenda kutoa, kafara za kuchomwa, alihusisha vijana wadogo. Akawatuma wakafanya vivyo hivyo.
Amina.
Tena jambo lingine kanipendesha ni kwamba Mungu anapohusishwa tena anataka kutupa uwezo na nguvu ya utiifu, kwa maana ujumbe waliopewa haingewezekana wao wafanye, ijapokuwa kwa kujibu kwao waliharakisha haraka sana, wakasema tutafanya. Walijibu mara mbili, tutafanya, ijapokuwa hawakutekeleza. Ni kwa maana walikosa ile nguvu ambayo hawakuwa nayo ili wafanye vile makusudi ya Mungu yalivyo.
Yalivyo.
Kwa hivyo Mungu anapopeana ujumbe, kuna jambo jingine siku moja tulikuwa tunaongea nayo ukalitumbukia nikafurahia. Ikasema kwamba Mungu akikutuma mahali pia anajua changamoto ziko huko. Kwa hivyo atakuwezesha na nguvu itakayokumbana na changamoto hizo. Kwa hivyo anapowatuma alikuwa ameandaa hali ya kuwawezesha watende alilokuwa anataka walitekeleze.
Amina. Yaani hivyo ni kusema kwamba Mungu anapotuita katika utume huu ya kwamba amefanikisha yote yanayohitajika katika safari yetu ni kukubali, na tukikubali kama vile umesema, msingi wa yote anataka tukamuone yeye, na tukimuona yeye, maana ni kwake Mungu ndiyo tunawezeshwa, ndiyo tunatiwa nguvu, Ndiyo tunapata ujasiri wa kukabiliana na changamoto zote.
Amina, amina. Kweli, kweli. Amina.
Hebu tusome katika fungu letu la kukariri, somo letu kuu, fungu letu la kukariri kutoka kitabu cha Kutoka 24 mstari wake wa 3. Biblia Takatifu inasema, Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana. Sikiliza vizuri, na hukumu zake zote. Na watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Natamani Mungu atusaidie sana msikilizaji na mtazamaji mwema, ya kwamba Mungu anapotuma wajumbe wake kwetu sisi kutuonyesha mpango mzuri wa wokovu, tuwe wasikilizaji wema. Kuna kauli moja inasema vizuri hivi, tujifunze ama tuwe na tabia ya kusikiliza sauti ya Bwana. Mara nyingi hata katika safari ya imani na maombi, mara watu wengi, kuna kundi la watu ambalo lina tabia ya kumimina mahitaji na shida zao na changamoto zao kwa Bwana, lakini hawana muda ya kusikiliza sauti ya Mungu katika kuwajibu kwa maombi yao.
Ya kusikiliza sauti ya Mungu.
Ndio maana wengine hupata uchukua muda mrefu na kusema ya kwamba Mungu ni kama mimi sijui namna gani. Kama Waisraeli hawa wanaposema, wanapopatwa na changamoto pale mbele, wanasahau ya kwamba Mungu sauti yake bado inazidi kunena. Wao ndio wachukue muda na fursa ya kusikiliza katika safari.
Sikiliza
Hili ni la muhimu sana, maana hata wewe unapokuwa safarini na mnapokuwa na yeyote mnayesafiri, mahusiano na mawasiliano yenu yanapoendelea kuimarika, safari inakuwa ina utamu na uzuri wake licha ya changamoto tunazokabiliana pale. Naomba tusonge katika kitengo kingine, tukiingia katika siku ya Jumapili ambayo inazungumzia kuhusu kitabu pamoja na damu, the book and the blood.
na damu.
Unaelewa nini Mjoli?
Asante. Katika agano, kumbuka ni agano kati ya Mungu na watu wake.
Na watu wake
Na katika agano hili Musa ndiye ameitwa kaelekezwa alete ujumbe kwa watu wake, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na viongozi. Ijapokuwa sasa katika ile uhusiano wa karibu ni Musa peke yake alipanda mpaka katika ile wingu likamfungia katika mlima na Mungu.
na Mungu.
Aliyopewa ilibidi aandike chini, ili kwamba unajua hata katika pengine kuna watu wakiwa na katika maagano, si kuna ile kunaambiwa kwamba andika chini kwa ajili ya wakati ujao, in case kutakuwa na conflict kwamba ushuhuda huko kwamba haya ndiyo tulielewana, angalia hata saa hii tulifanya nini.
Ndio,
So Musa akaandika chini kwenye kitabu. Tunaposoma hata katika masomo ya kawaida ni kwamba mbona mambo yaandikwe kwa ajili for future reference.
Reference.
So Musa pia akawaandikia chini. Yaani katika muktadha wetu pia kwa wakati wetu tunasema ni roho ya unabii.
Amina.
Yameandikwa kutushuhudia. Ndio maana Paulo akiandikia kwa Kolosai kwamba yameandikwa mambo yanayotushuhudia.
Kutushuhudia sisi.
Sasa kwa hivyo Musa akaandika chini. Na damu mbona ilihusika? Kumbuka baada ya dhambi kuingia, damu ilibidi imwagike, ndio inaleta upatani.
Upatanisho.
Na pia katika muktadha huu walipokuwa wanawasiliana, maandiko inasema ni kwamba aliwamwagia damu. Mbona? Kuonyesha kwamba ni kwa merits ya Yesu peke yake tunaweza pata msamaha wa dhambi, hata wokovu wetu, kwamba sitakuja kwa Mungu kwa uwezo wangu, kwa matendo yangu, ama kwa sura yangu.
Amina. Amina.
Ni kwa merits of who? Christ.
Amina.
Ndio maana tunaambiwa sasa haki ya Kristo linatufanya tufae kwa mbele ya nani? Haya mwalimu.
Amina. Yani Mjoli, hivyo ni kusema ya kwamba wokovu ni rahisi. Maana tukikuwa na Yesu ndiye Mungu pande yetu, na yeye tumruhusu ile damu alipokuwa anapaka ndani, hakukuwa kinachunguzwa ni nini kiko, kama walioko ndani ni watakatifu ama walikuwa wameshajisafisha.
Hapana. Bora wawe ndani.
Bora wawe ndani, nje damu imepakwa, wameshafanya nini? Yaani kumaanisha na wewe ukichagua kukaa ndani ya Yesu, Yesu atakuwa anakufunika na mapungufu yako Maana Biblia, unajua vile tunavyosoma, walisema watafanya, hawakufanya.
Yote.
Kwa sababu walidhania kwamba, unajua hata maandiko tunaposoma, si ati walikataa kufanya, kwa sababu waligundua Kwa nguvu na uwezo wao hawataweza, ndio maana wakashindwa.
Kweli. Hawataweza kweli.
Hivyo unajua Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Naomba nisomee mtazamaji kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
Asante.
Biblia Takatifu inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Lesoni ilikuwa inasema we have a tendency towards evil. Yaani kwamba mwanadamu alipoanguka, asili yetu ili, unajua Adamu na Hawa ndio waliumbwa kwa asili ya mbingu.
Asili yetu
Lakini sisi tunaotokea na uzao wa Adamu na Hawa tunatokea na asili ya mwanadamu aliyeanguka ambaye anawaza mabaya siku zote.
anguka. Siku zote
Yaani hivyo analotaka tujue Mungu ni kwamba kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu, kwa njia zetu zote hatutaweza.
hatutaweza.
Tunataka Mungu mwenyewe atufanye nini?
Hatusema
Atuwezeshe. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yako.
na mimi ndani
Hivyo ndivyo tutakapotufanya nini? Hivyo usihangaike, sikiliza mtoto wa Mungu, mtazamaji, usihangaike kujitakasa.
tutaweza kutenda.
Usihangaike kujitafutia. Unajua ndio maana wale wengine wanaotembea wakidai, unajua kuna Ukristo na kuna dini. Wengine wanashughulika na masuala ya dini sana, wanasahau kushughulika na masuala ya Ukristo. Masuala ya Ukristo ndio yanayofanya mambo yako ya kiroho yanakuwa. It's better to be a Christian but not to be religious. But for you to be a Christian, it is easier for you to be a religious. Otherwise, it's a Christian who is a religious, then it brings to us what we call religion. Lakini wengine wanatanguliza religion, wanasahau ni Ukristo. Na religion, hata Biblia inasema ile katika Yakobo anasema dini safi ndio hii ya kwamba kushughulikia masilahi ya wajane na mayatima na walio na mahitaji.
1:27. Na mayatima
Hiyo ni dini. Hiyo yeyote asiyemjua Mungu anaweza fanya.
anafanya.
Na hata Biblia inasema shetani pia na yeye anasifanya kushughulikia watu.
Anafanya
Lakini tukiwa na mahusiano, yani inakuwa ni kwamba mahusiano yetu yakijengeka. Ndio maana katika ule msalaba we have the horizontal bar and the vertical bar.
vertical.
Yani tuna ule katika ule msalaba wa Yesu ambao unaenda hivi na unaenda hivi, kwamba ule msalaba hii the vertical beam inakuwa ni mrefu kuliko the horizontal beam. Ina maana ya kwamba uhusiano wetu na Kristo na Mungu unatakikana kukua sana kuliko uhusiano wetu na nini?
Mwanadamu
Na mwanadamu. Hivyo tusitafute sana kukubalika na wanadamu, tutafute kukubalika na Mungu, ili mahusiano yetu tunapokuwa ndani ya Kristo sana, matendo na maisha yetu yanakuwa ni rahisi kusomeka kwa watu.
na Mungu kwanza. Wanadamu
Na hata ukiangalia katika amri 10 zile za Mungu zimegawanywa katika vitengo viwili. Kuna mahusiano ya sisi kwa Mungu na mahusiano ya sisi kwa nani?
viwili, Mungu sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Yaani Mungu anatamani kwamba tunapojenga mahusiano, tujenge mahusiano kwanza kwake, inakuwa ni rahisi sasa kujenga mahusiano pili kwa wanadamu sisi kwa sisi.
Kwa wanadamu wenzetu.
Unasemaje Mjoli?
Kweli kabisa, mtumishi wa Mungu. Ndio maana katika sehemu hiyo damu ile, mwandishi wakati mmoja alisema kwamba katika ile damu iliyonyunyiziwa watu ilikuwa inaelezea kwamba kweli tutawezeshwa na Yesu na kupitia kwa uwezo wake ndio tutatii na kufuata maagizo yake. Ndio maana sasa inaanza na uhusiano kweli, vile ulitaja hilo point kwamba mbona inakuwa ngumu watu kushika amri za Mungu, hawana uhusiano na Mungu. So itakuwa ngumu, utatumia nyaunyo ni kusukume, kwa maana una uhusiano kwanza.
Amina. Kabisa.
Kama una uhusiano wako mzuri na mzazi, akikwambia jambo sinakuwa rahisi kueleweka.
Kabisa, unamuelewa?
Lakini kwa sababu uhusiano hauko, akitamka tu nashangaa na nena nini. Kwa hivyo watu wetu pia wengi kama Wakristo tunakuwa na changamoto ya kutii sauti ya Mungu, kwa maana uhusiano wetu na Mungu haupo.
Ndio hiyo sasa. Haupo.
Kwa hivyo utakuwa unang'ang'ana na jambo ambalo haliwezekana.
Alipo.
Ndio maana sasa wakati huu nakukaribisha tunapoingia sehemu nyingine, Musa wanapanda kumuona nani? Mungu.
Mungu.
Lakini jambo linahuzunisha ni kwamba katika hiyo nafasi ya kipekee waliopewa, kumbuka sio watu wote walienda huko, lakini aliyeenda kabisa na Mungu ni nani? Ni Musa peke yake. Waliona utukufu wa Mungu, lakini huzuni ni kwamba baadaye tena walikengeuka, yaani apostatized, Kwa hivyo kumbe unaweza kukutana na Mungu, lakini kama ujengi uhusiano wako na Mungu, bado hiyo sio kibali kwamba utaenda mbinguni.
Kabisa, utaenda mbinguni.
Ni kama ile unakutana watu kanisani wanasema, unajua sisi ndio tulitoa kanisa Nyaguta, sisi ndio tulileta hapa, tulikuwa wawili tu.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini huyu mtu anayetamka hivyo, ukimwona sasa hivi kanisani, hali yake ya Ukristo haivutii. Yaani si maandiko nasema sisi ni manukato.
Mhm.
Yeye sasa si manukato, ni uozo. Yaani badala ya kuleta watu kwa Yesu, wala ambao wameletwa amewafukuza. Amekuwa kikwazo, amekuwa kizingiti. Ndio maana sasa hiyo kaleta changamoto kwamba inawezekana Mungu amekusaidia kwa njia moja ama nyingine, amekuleta karibu sana nawe, yaani na yeye samani, ametenda mambo makubwa, lakini kama utaendelea na uhusiano wako na yeye hautajengeka, utapotea bado.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tunaona Yuda, hata Yuda Iskarioti si alikuwa na Yesu, hata si alituma kwa wale walitumwa kwenda kufanya miujiza, hata mapepo yakawatii, lakini mwishowe alimalizia wapi?
Mhm.
Balaamu ndiyo tunamsoma, alikuwa nabii ambaye aliona mpaka Yesu akikuja akaona utukufu mkubwa, hata akasema hivi, jamani, naomba nife kifo cha watu wa Mungu. Lakini mwishowe alitawaliwa na nini?
Mhm.
Pesa. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba tunaweza songa karibu na Mungu, lakini kama huu uhusiano hautaendelezwa, mwishowe tutakosa uzima. Ndio maana sasa inatuitisha kwamba Yesu alipokuwa na kikao na wengine, msamaha inaitisha nini? Msamaha na wokovu uko kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
Kwa Mungu amekujalia kukua kama ni Mkristo wa Kiadventista. Na katika dini hii ya Waadventista, ndio ujue dini ya Waadventista inatusaidia kumuona Mungu kwa njia ya kipekee, kama vile Haruni, wanawe na wazee 70 na Musa walipata nafasi ya kumuona Mungu.
Kabisa.
Lakini swali ni je, katika kule kumuona kuliwasaidia? Tunapata kwamba hata Haruni baadaye anasaidia kulipotosha taifa la Israeli. Na hata Mungu alishawapia, kwa sababu mshaona sasa na Musa anaposonga mbele kwamba changamoto yoyote, Haruni na Huri wako hapa wakapate kusaidika kwa sababu ya kuonyesha utukufu wote huu. Yaani siri za ufalme wa mbinguni zimefunuliwa kwa Waadventista. Je, tutaweza kusimama na kutangaza wokovu huu ama tutaanguka bado? Nikukaribishe mtazamaji katika siku inayofuata katika nguvu za utii.
Asante. Nguvu za utii. Kweli ni mengi tumeyapokea, ni mengi tumeyasikia na ni mengi Mungu amefunua kwetu, lakini tumekosa nguvu ya utiifu, nguvu ya kutii. Inamaanisha hiyo ndio mimi nawe msikilizaji mpendwa unayenisikiliza tunahitaji kuombea hiyo nguvu. Mungu ananenaje? Naomba ndugu yangu isome hiyo kitabu cha Ezekieli 36 26 mpaka 28. Nilifurahia kinachotamkwa huko. Ndio nizungumzie mambo machache, tuendelee sehemu nyingine.
Ezekieli 36
Aya ya 26
aya yake ni ya 26.
na 27.
Maandiko matakatifu yanasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Naam. Naam. Asante. Kumbe tulichokikosa ni uwezo wa Roho Mtakatifu ndio tufanye nini? Tutii. Ndio Mungu sasa anaahidi, mimi nitawapa moyo mpya.
Mpya.
Inamaanisha moyo tulio nao ni wa mawe usiotii. Unakumbuka wakati mmoja unaona hao watu wa Israeli, unajua na sisi ni Waisraeli wa kiroho, si ndio? Maandiko inasema katika Kumbukumbu kwamba niliwaita si kwamba mlikuwa watu wema, mlikuwa wachache, lakini tangu mwanzo nilipowaita mmekuwa na shingo Ndivyo tulivyo hata sisi Waadventista wa Sabato ambao ni Waisraeli wa kiroho.
Mhm. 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 Ngumu. Mhm.
Yaani tuna ujumbe wa kipekee, tuna nuru ya mbinguni, lakini kwa utiifu hatuna, hatufuatilii, hatutii sauti.
Mhm.
Ndio maana Mungu anasema sasa ako tayari kutupa moyo mpya, sio wa mawe, moyo wa nyama unaotii, na akiweka roho ndani yetu atatuwezesha kutii roho, amri zake na hukumu zake.
Mhm.
Kwa hivyo tunachokosa ni nini? Roho Mtakatifu. Ndio maana hata ndugu, ukiona wanafunzi wa Yesu kweli wametembea naye, lakini utiifu walikosa. Mpaka siku walipompokea Roho Mtakatifu ndio walifuata amri na mwelekezo wa Mungu, hata wako tayari kufa kwa ajili ya sauti ya nani?
Yeah.
Hivyo tunahitaji Roho, lakini tumpokeeje? Ni kidogo kwa kuelezea hiyo point. Yohana Injili inasema hivi 14:15, mkinipenda mutazishika amri zangu na nitamuomba Baba awape msaidizi.
Mtazishika amri zangu.
Je, uko na moyo wa kuwa tayari kutii? Mungu atakupa Roho na huyo Roho atakupa nguvu akikaa ndani yako. Ndio maana Paulo akiwaandikia Wafilipi anasema hivi, atakapokuwa ndani yako atafanya kwa uwezo na mapenzi yake. Haleluya! Kwa hivyo atakuelekeza kwa njia zake utende anavyokusudia.
Amen.
Kwa hivyo ndugu, kuwa tayari. Ndio maana wakati mmoja Waisraeli walipokaidi wakati wa Yoshua, wanaambiwa hivi, hamuna uwezo wa kumtumikia Bwana kwa maana ndani yenu hamjamkubali Roho afanye nini? Awatie nguvu hiyo. Kwa uwezo wenu hamuwezi. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Napokaribisha ndugu yangu pia.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15 23 20 20 22, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Aha. Ya Bwana swali.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Amina, amina,
Yaani anachohitaji Mungu wetu ni tupate kuwa watiifu.
amina.
Tukiwa watiifu kulingana na maagizo na utaratibu ambao anatupa katika safari, tunapoendelea kujenga mahusiano yetu na mawasiliano yetu kuimarika pamoja na Mungu, tunapata kuwa na nguvu na uwezo wa kushinda, kustahimili na kuwa zaidi ya washindi.
Haleluya. Amen. Amen.
Biblia katika kitabu cha Kutoka 25 tunapoangazia katika siku hii, in the midst of his people, kwamba katikati ya watu wake.
Of his people. Katikati ya watu wake.
Biblia inasema, nataka nisome nawe fungu moja hapa. Biblia inasema kwamba Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sikiliza, yaani Mungu anapeana maagizo kwa Musa kwamba nataka kutembea na watu wangu, kwamba safari hii inakuwa ndefu ni kwa sababu gani? Sijapata kuhusishwa katikati ya watu wangu kutembea na wao.
Katika Yesu.
Unajua neno linasema kwamba Yesu Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi, kwamba siku zote hata katika the sanctuary, somo la hekalu, ni kwamba Mungu anatamani kukaa katikati ya watu.
Mungu pamoja nasi. Ya watu wake.
Unajua, tukijua utamu ya Mungu kukaa pamoja nasi ni kama vile tukikaa pamoja na kiongozi kati yetu, tunajua kwamba shida zetu zote kiongozi yuko hapa, hata uhitaji kupiga kelele, uhitaji kuanza kutembea, maana unasema kwamba kiongozi, leo tumepungukiwa, hatuna mafuta ya kutosha ili chakula kikapate kupikwa.
Zitatatuliwa.
Yaani Mungu tukimruhusu awe katikati yetu na anasema hajatulazimisha ama kutusurutisha tumruhusu. Ni kwamba umeona alimwagiza Musa kwamba kwa kadri ya upendo na uwezo kwa kila mtu, basi akileta zile sadaka ukizitua, basi watakuwa wamenikubali, ishara ya kwamba na sisi tupo tayari katika kumpokea Bwana.
Kwa hiari.
Nasemaje mtoto?
Kwa hiari. Ndio maana amesema hata kutoa kwetu.
Amina.
Amesema kila mtu kwa mujibu ya hiari ya, sio kulazimishwa.
Ya hiari yake.
Kwa hiyo Mungu anapenda hata ibada ya hiari. Ibada inayosukumwa na upendo, sio kwa lazima, kwa kulazimishwa. Jambo jingine pia nilipokuwa naangalia hapa ni kwamba dhambi ndio inatutenganisha na Mungu wetu, si ni kweli? Kwa hivyo Mungu kusudi lake kwa hiyo kuambia wanitengenezea ni kwamba anataka kudumu nasi milele. Sasa ni nini inamfanya asikae nasi?
Milele.
Dhambi zetu. Kwa hivyo kusudi lake ni kwamba hata wakati umetenda dhambi, tutubu, tukiri, tumruhusu afanye nini?
Kabisa.
Akae pamoja nasi. Na jambo jingine pia niliangalia mahali ni kwamba ndio maana Yesu alipokufa kile kitambaa ikafanya nini? Pazia.
Kikapasia.
Yaani kuonyesha sasa uhusiano ule ambao ulikuwa umekatika kwa kifo cha Yesu tena umefanya nini? Umerejeshwa. Sasa kuna uruhusa ya kuwasiliana na Mungu. Ndio maana katika Waibrania nasema tunaye kuhani mkuu.
Amina.
Ambaye amekaa mahali patakatifu, ambaye anajua udhaifu na kwa sababu ya hiyo tunaalikwa tukaribie kiti cha enzi na ujasiri.
wetu na ujasiri.
Kwa hivyo umekaribisha sana, kwa maana Mungu anapenda kukaa na watu wake.
Unajua Mjoli, kwa nini tunakombolewa kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu? Na kwa nini Mungu akaleta katika hekalu? Yuko katika ile unajua hii tunaposema the blueprint, kwamba mwongozo wa jinsi. Unajua blueprint ni ile kwamba kama katika jengo ni picha inayochorwa inayoonyesha ili jengo litakapokamilika, picha kamili ya jengo litakuwa ni hivi.
Kamili itakuwaje? Itakuwaje?
Na sisi tunaonyeshwa kwamba wokovu wetu kamili uko katika Yesu. Hivyo hekalu ilikuwa inamwangazia Yesu. Ndio maana Yesu anapokuja, the sanctuary, the earthly sanctuary inakuwa rendered null and void.
Void.
Unajua ni kwa nini? Katika utaratibu ambao ulikuwepo katika hekalu kipindi kile ilikuwa na mapungufu yake. Pungufu moja ambalo lilikuwa pale ni kwamba maombi na ibada zilikuwa zinaendeshwa kwa njia ya uwakilishi. Pale hekaluni waliokuwa wanakubalika ni wanaume watu wazima.
Kweli.
Jinsia ya kike na watoto na vijana hawakuwa wanafanya nini?
Nakubali.
Kumaanisha ya kwamba hata watu wanapohitaji kufanyiwa maombi, basi utapokeza mume wako maombi, akapeleke kanisani, akifikisha kwa hekalu, akapokeze kwa kuhani wa zamu, na kuhani wa zamu atapokeza kwa kuhani mkuu. Unaona sasa, ili ilikuwa inachukua process ili maombi yako yakafike kujibiwa mtumishi. Unaona inaweza kuchukua muda wa siku nyingi, na ujue walikuwa wanakutana siku moja kwa mwaka, ile mkutano yote ndio maombi yote yanafanya nini?
Unangoja kweli. Aha, sasa ndio ukuwe na hakika hata maombi ulio.
Maombi ulioleta yamefanya nini? Na ujue hapa kulikuwa na kukosea, kwa sababu kama katika familia ukificha dhambi moja hamtapata kupokelewa kwa Bwana, maana dhambi zenu zitakuwa zinawarudisha nyuma.
Kweli, kweli.
Hivyo ya kwamba tunaye kuhani mkuu Yesu.
Mkuu sasa.
Natamani lesoni inatupeleka katika hali nzuri ya kwamba tumuone Yesu sasa, tukimruhusu Yesu akuwe ndiye yeye kielelezo katika maisha yetu, na kuambia vyote na yote, na hata tabia zetu zitakapata, kama vile alivyosema kwamba atatupa moyo na roho ya nyama, tutapata kutulizwa kwa Bwana.
Tutoe mawazo yetu hapa. Amina.
Lesoni inasemaje kwamba kujazwa na roho wa Mungu?
Jazwa Roho wa Mungu. Amina. Sasa Roho akikaa ndani yetu, vile Mungu amesema kwamba atatupa roho ya nyama, Roho akae ndani ye.
Nasemaje Mjoli? Ndani yetu.
Sasa katika ile kuhani mkuu kuna ile kitu alikuwa anapewa yenye ilikuwa na sehemu mbili. Yaani anapowakilisha yale maombi ya watu wa Mungu, kuna kipengee kiliko kinamsaidia kwamba je, maombi yamejibiwa? Urim na Thummim. Yaani kama ombi ama ile kafara ametoa kama haijakubaliwa ni Thummim, ilikuwa na kama giza. Lakini Urim ni nuru, ilikuwa inawaka kuonyesha wazi kwamba sasa ile ombi limekubalika.
Nuru. Amina. Limekubaliwa.
Na sasa ili ombi letu na sisi lipate kibali, tunahitaji Roho Mtakatifu. Kwa maana ndio maana Paulo akiandikia Wakorintho anasema tunahitaji Roho wa Mungu, kwa maana anajua hata fikira za nani.
Za Mungu.
So anatufunulia hata unapowakilisha ama wasilisha ombi lako, utaliwasilisha kwa mujibu wa mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo Roho atujaze, tumukaribishe, atawale mawazo yetu, hata maombi yetu yatakuwa na maana. Ndio maana sasa katika ile inaitwa madhabahu ya uvumba, altar of incense, tunaambiwa huko ni nini ilikuwa huko karibu huko, inaonyesha pia Roho Mtakatifu. Hata katika ile taa saba katika patakatifu, ni nini ilifanya ile taa zisizime? Mafuta.
Mafuta.
Na ile mafuta inawakilisha nini? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Hivyo inamaanisha nami nawe tunahitaji Roho Mtakatifu ili taa zetu zifanye nini? Na taa ni nini ndugu yangu?
Neno la Mungu.
Kwa hivyo tunahitaji Roho katika safari yetu ya kila siku, tuzidi kuwaka.
Hivyo mtumishi, usitupeleke mbali sana, maana muda wetu unatupa kisogo.
Na
Kumbe wale wanaouza mafuta wakisema ndio yanayosaidia, si mafuta haya tunayojipaka na kusema kuna mafuta mengine wanayotumia ndiyo yana kazi yake, lakini yale mafuta natumai kwa mujibu wa Yohana wa kwanza anaeleza kwamba yale mafuta yamo ndani yenu.
Lakini si sura ya pili.
Kweli.
Naye ni Roho Mtakatifu ambaye ndiye anaendelea kutukumbusha, kutufundisha, kutuongoza katika kweli yote.
Amina, amina. Na kutuongoza katika kweli yote.
Yaani ndiye anayekuja kwa niaba. Unakumbuka Yesu aliwaambia nitawapa msaidizi.
Amina.
Na hata Paulo anasema ya kwamba sijui jinsi Roho wa Mungu anavyoifanya kuingia katika akili na roho za watu kuwawezesha kufikia toba ya nani?
Anavyofanya. Kweli. Ya kweli.
Hivyo hatima ya mambo yote kwamba tukimruhusu Yesu atatupa msaidizi Roho Mtakatifu na atatusaidia katika kufata, kutii maagizo yote kama vile Bwana amefanya nini.
Ya Mungu amefanya.
Naomba Mungu akubariki sana. Sijui kama una jambo la mwisho Mjoli.
Nashukuru Mungu kwa nafasi ya kuweza kunena nawe na katika uchambuzi wa Biblia. Kumbuka ilikuwa agano na blueprint, yaani mwongozo ambao ni kamili kuhusu mpango wa ukombozi we, na katika kila hatua tunamuona Yesu na tumeona sehemu yetu ni ipi tufanye sehemu yetu, na tutawezeshwa na Roho Mtakatifu. Na kwa kumalizia vile tumeona, tunamhitaji hiyo Roho ndio aweze kuwa ndani yetu, tuzidi kuwaka kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Hebu Mungu akubariki unapotafakari ujumbe huu na akuinue na akujenge na uwe baraka kwa mwingine katika jina la Yesu.
Amina. Nashukuru sana mtumishi naposema hili ili ukamalize na ombi ya kwamba katika lesoni hii jinsi ambavyo tumeitazama katika mpangilio huu wote na mwongozo wa wokovu, kila kitu imekuwa ni Mungu. Maana kuna mahali amesema nitawapa, nitawapatia, nitafanya, nitafanya, ya kwamba kila kitu ni yeye kinafanya nini, na sisi tumwangalie.
Amina, amina. Tawapa. Kinaelekeza.
Yaani natamani kwamba katika yote tumwachie Mungu mapungufu yetu, tumwachie Mungu madhaifu yetu, tumwachie Mungu mahitaji yetu, tumwachie Mungu mienendo zetu. Tusihangaike katika kutafuta njia zetu, tuhangaike katika kumwachia Mungu awe ndiye kila kitu.
Amina.
Maana hii ni kazi yake, ametuita sisi, sisi tukija hapa atafanya yeye.
Amina.
Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Karibu Mjoli kwa maombi.
Tumalize kwa ombi. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu wa Israeli, Bwana wa mabwana, uinuliwe. Umenena nasi kupitia kwa neno lako baada ya kuliangalia kwa undani. Tunaomba kwamba utubariki hata wasikilizaji wetu, neema yako iwatoshe. Neno hili lipate sehemu kubwa katika maisha yetu. Tulitafakari, lituishe nafsi zetu. Na neno hili, Roho anapokuwa mwalimu na anakaa ndani yetu, atafanya tuwake, taa zetu ziwake kila wakati, ili Mungu tuwe tayari wakati wote utakapotuita, wakati unaofaa na usiofaa. Na kwa hili agano lako na mwongozo huu tumepata, hebu tuwe nuru kwa wengine. Tubarikie, kwa maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amina.
Amen. Barikiwa sana.
Barikiwa hadi kipindi kichacho, mtazamaji. Mungu akubariki sana.
Asante. Asante.